Mtu mmoja amefariki dunia baada ya kujirusha katika jengo la ghorofa 5 linaloendelea kujengwa huko Afrikana katika wilaya ya Chake Chake. Mara baada ya tukio hilo, askari wa jeshi la polisi Madungu mjini Chake Chake walifika katika eneo la tukio wakiwa na vifaa vyao kamili vya uchunguzi, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi Ahmed Hamisi Makarani amemtaja kijana huyo kuwa ni Zahor Kasim Mbwana mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Kichungwani Chake Chake, anayetiliwa shaka kuwa ni mgonjwa wa akili. Daktari dhamana wa hospitali ya Chake Chake Dr. Ali Omar Khalifa aliyemfanyia uchunguzi amesema mtu huyo alifikishwa katika hospitali ya Chake Chake akiwa tayari ameshafariki dunia kwa vile alitokwa na damu nyingi kichwani.
Afrikana, na hivyo kupelekea kuvuja damu nyingi katika maeneo ya pua, masikio na mdomoni, na hivyo kupoteza maisha. Vile vile marehemu tulimgundua amepata fracture, kuvunjika kwa mfupa upande wa mkono kushoto, na vile vile tuligundua vile marehemu huyu ameumia sehemu za ndani ya mdomo, na mambo hayo ndio ambayo yamepelekea marehemu kupoteza uhai baada ya kuanguka kutoka kwenye ghorofa la.
Baadhi ya watu wanaofanya kazi ya biashara katika eneo hilo wamesema kijana huyo alisubiri wakati wao wamekwenda msikitini kusali majira ya saa 7 ndipo alipopanda na kujirusha.
Kutokana na kutoka msikitini tukaona watu wengi wamekusanyika, tukauliza kuna habari gani? Tukasikia kuna kijana anajulikana kwa jina Zahor kajirusha katika ile jengo lililopo hapa. Ndio tukafika ikawa tunaangalia angalia mpaka tukiaskari.
Kuambiwa na rafiki zetu kwa katika sehemu ya biashara kule, tuliambiwa kama bwana kuna mtu pale alifariki, tukatoka zetu kule, tukaja zetu moja kwa moja mpaka sehemu ya tokeo, sehemu Afrikana, msikiti wa Ibaazi huu, tukamwona mwenzetu kwa kweli alifariki. Isipokuwa ndoto tunamjua, namjua, lakini siwezi kumjua kwa jina lake ni nani, kwa sababu najua ni fundi wa anatengeneza tengeneza sana shindano.
Kifo kinatulazimu, lakini je, mkamia kifo nani? Polisi wanaendelea na uchunguzi kutaka kujua chanzo na sababu na masaibu yaliyomkumba kijana huyu hadi akajirusha katika ghorofa hili na hatimaye akapoteza maisha. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.